Hapa pana maswali mengi, tutajibu baadhi. Kwanza kuna swala la hukumu ya mziki. Nini hukumu ya mziki? Kadhalika nini hukumu ya milio ya simu ambayo ina miziki? Nini hukumu yake? Jawabu, mziki ni haramu. Muziki ni haramu. Uwe mziki huo umepigwa kwenye redio au kwenye simu au mahali popote pale kwa njia yoyote, lakini mziki ni jambo la haramu. Maazif, alati zile za tarab na nyinginezo zote, hivi ni vitu vya haramu kwa nususu za kisheria. Miongoni mwa maandiko yaliyokuja katika Qur'ani ni aya ya 6 katika sura Luqman. Allah tabaraka wa taala aliposema, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an-nas an sabili, liyudilla an sabilillah. Kuna katika watu ambao wananunua lahwu ya hadithi, pumbao katika mazungumzo, liyudilla an sabilillahi bighairi ilmi wa yattakhidhaha huzwa. Kuna katika watu wanaonunua pumbao la mazungumzo ili wawapoteze watu, mwisho wake ni kuwapoteza watu kuiacha njia ya Allah. Lahu alhadith ni maazif, kama wanavyofasiri masahaba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba ni maazif, na maazif ni alatu tarab, ni zile ala za mziki, gitaa na vinginevyo, zote hizi ni maazif. Hiyo ni jambo la haramu. Na liyudhilla an sabilillah, hatima yake ni kuwapoteza watu na njia ya Allah. Lam iliyokuja hapo sio lamu ya taalil, mtu akaweza kusema kupiga mziki kwa lengo la kumpoteza mtu na njia ya Allah ndilo jambo lisilofaa, akidhania kwamba lam iliyokuja hapo ni lamu ya ta'lil. Bali ahlul ilmi wanasema kwamba lamu iliyokuja hapo ni lamu al-aqibati wal ma'al, lamu al-aqibati wal ma'al. Kwa lengo lake hapa au maana yake itakuwa hatimaye ni kuwapoteza watu na njia ya Allah tabaraka wa taala. Na mfano wa lamu hii imekuja katika suratul Qasas, faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Faltaqatahu alu fir'aun, wakamwokota Musa watu wa nyumbani kwa Firaun, liyakuna lahum aduwan wa hazana, liyakuna, fallamu huna lamu alaqibati walmaal. Hatimaye Musa atakuwa kwa wao ni adui na atatia huzuni kwao, lakini wao hawakumuokota ili akawafanyia uadui au walimuokota ili akawa adui yao. La, liyakuna lahum aduwan, ay aqibatu amrihi an yakuna lahum aduwan, na hii ndivyo alivyokadiria Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunasema lamu iliyokuja hapo ni lamu al-aqiba wal maal, na wanachuoni wa lugha wanatoa mifano jambo kama hilo, na hadithi zimekuja wazi masala ya ghinaa na maazif na maneno mengi wanachuoni. Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami Al-Makki ameandika kitabu Kafu Raa anil Laghwi was-Samaa, akizungumzia uharamu wa maazif na muziki na kwamba jambo hilo ni la haramu. Kadhalika al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake alielezea jambo hili kwa kirefu kadhalika, na akazitaja fatawa za wanawachuoni kwamba mambo haya ya kucheza na muziki watu wa kwanza walioanzisha ni ubadul ijl min ashabi Samiri. Watu wa kwanza walioanzisha mambo haya ni watu walioabudu ndama, wafuasi wa Samiri. Alwajdu, masala ya kupandisha midali na kucheza, mambo kama haya ni mambo ya haramu. Liya'lama kullu muslim, afahamu kila muislam, anna almaazifa haramun, kwamba miziki Na mambo mengineyo kama muziki ni mambo ya haramu, ngoma na vitu vingine. Kwa hiyo Allah Allah, ihdhar. Baadhi ya wanawachuoni katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasema alghinau yumbitu nifaqa fil qalbi, nyimbo zinaotesha unafiki katika moyo. Kwa hiyo watu watahadhari, si masala mepesi, na mtu yote ambaye yuko karibu na samau shaitan, samaa ya shaitan na miziki, bila shaka anakuwa yuko mbali na Qur'an na mafundisho ya dini, na hili ndio lengo kuu la shaitan, kuwashughulisha watu an dhikrillah. Kwa hiyo jambo hilo halifai. Kwa hiyo Muislamu aweke naghma ya kawaida, mlio wa kawaida kuweza kumzindua, lakini isiwe mziki wala isiwe Qur'an na vitu vyovyote ambavyo ni katika vitu ambavyo muqaddas Qur'an au Sunna, ikawa ndio mwito wake, mara kaingia na chooni, mara huku, bila shaka ilikuwa katika sura ihana. Wallahu aalam, lakini watu wajiepushe na mambo kama haya. Lakini hivi tumewasikia wanawachuoni wakielezea kuweka Qur'an na